Chukua hatua. Kutoka 14 na mstari wa 13 mpaka 16, neno la Mungu linasema, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu, mtauona wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Tunaona Musa mwombaji anawaambia taifa la Israeli akiwa na imani na tumaini ya kwamba Mungu anaenda kutenda, na ni kweli ya kwamba ameona moyo wa Mungu unakwenda kutenda, anaona mapenzi ya Mungu ni kuwashindia. Anasema simameni, tulieni, hao mnaoona hamtaona tena, kwa sababu Bwana anaenda kuwapigania na nyie mtanyamaza kimya. Na tunaona kwamba kanena kwa ujasiri, lakini nilivyomtazama Bwana hakutenda. Yaani mpaka pale tulipoishia kituo, Bwana hakutenda. Kwa nini nasema kwamba Bwana hakutenda? Tuendelee. 15. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Baada ya kuwatia moyo wana wa Israeli, baada ya kuwapa maneno ya ushindi, kilichopata Musa akaanza kulia kwamba swala la kuchukua hatua kwa hao waaminio ni changamoto sana, kwamba wako waombaji wanaomba sana, lakini mwisho wa siku wakigeukia tatizo wanaishia kulia machozi. Wameishia kwenye omba na wanaomba na wanatumaini na wanaona kwamba hakika uwepo wa Mungu upo kwa ajili ya kudhihirisha hiki ambacho nimeomba. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Waambie wana wa Israeli waendelee mbele, kwamba omba kisha chukua hatua. Mwombaji unapokuwa unaomba hapa, baada ya kuomba ili Bwana atende, unachukua hatua. Bwana Yesu apewe sifa. Nilijifunza mifano mingi, nikaona kwamba namna gani ambavyo waombaji wakati wakiomba Mungu hakujibu chochote, lakini walivyochukua hatua tunaona kwamba Mungu akadhihirisha. Mungu anamwambia endeleeni mbele ili hicho ambacho umekinena kitokee. Swali, kwa nini Mungu hakutenda wakiwa bado wamesimama pale? Kwa nini Mungu hakujibu? Omba kisha chukua hatua.